Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usalama.
Leo bwana tupo katika bwana kazi vizuri jamani. Leo tupo katika kijiwe episode yetu ya 7 na leo tupo kama kawaida, timu nzima ya kijiwe imekamilika na topic tutakayozungumza leo tutazungumza mifuko ya uwekezaji, sio?
Tutaigusia kidogo, tunasema mzee wa ithibati tuko naye.
Tutagusia mifuko ya uwekezaji, mifuko tofauti tofauti. Na tupo na mtaalamu atatuelezea, mzee wa haram haram atatuelezea baadhi ya mambo yanakuwaje.
Hiyo ni haramu unasema. Kwa hiyo mifuko ni haramu.
Hawa kila kitu tunaharamisha tu.
Labda kwa kuanza kwa haraka haraka, kwanza kwa watu ambao hawafahamu, unajua kuna watu wengine yani wako mbali kabisa na masuala ya uwekezaji. Yani anaweza hata asifahamu kama dunia kuna swala linaitwa hata uwekezaji. Labda utueleze kwa ufupi
Sana.
tunapozungumza mifuko ya uwekezaji ya sasa tunamaanisha nini? Je, tunamaanisha vikoba, tunamaanisha upatu au tunamaanisha kitu gani? SACCOS.
Uliosema kwa ufupi mjomba kapiga sana. Ya, yani unajua bwana, bismillahirrahmanirrahim. Tunapozungumzia mifuko ya uwekezaji kwa jina zuri kabisa inaitwa Collective Investment Schemes. Hii bwana iko chini ya mamlaka ya mitaji na dhamana inaitwa CMSA, ambao wao ndo wanaipitisha hii mifuko. Kwa kama kuna mfuko wako huko unaujua ambao haujapitishwa na CMSA, maana hapo tayari kuna maswali yanajijenga. So kuna scenario mbili. Scenario ya kwanza ni kwamba mtu anataka kuwekeza, sawa, lakini kiwango chake cha pesa hakifikii kile kiwango cha chini, ile minimum amount ambayo mtu anaweza akawekeza. Kwa mfano, watu wakiwa wameisha sukuku, sawa, sukuku mara nyingi kiwango cha chini ni 500,000 au milioni 1, si ndivyo? Lakini ukiwa na 100,000 maana yake tayari inakuwa kuna mtihani hapo kwenye kuwekeza. Hiyo scenario ya kwanza. Scenario ya pili ni kwamba una hela mathalan una 200,000 unataka kuwekeza. Lakini ukiingia kwenye soko la hisa unaanza kuchanganyikiwa kwamba hujui ununue hisa gani, hujui wakati gani wa kununua, wakati gani unaweza ukauza ili uweze kufaidika na mazingira kama hayo. Kwa hiyo unahitaji mtu ambaye labda ni mtaalamu umpe pesa yako yeye awekeze kwa niaba yako. So kwenye situation kama hii ndo kuna kitu kinakuja, ndo hizi zinaitwa collective investment scheme. Wale watu ambao wana fedha ndogo ndogo, sawa, na inawezekana pia kwenye swala la uwekezaji wao kuna riski kubwa wanaikwepa. Hao watu
Mwanangu wewe.
anakuja mzee wa group. Mzee wa group.
Wewe ulishindwa kuendelea kumaliza afu kufanya vitu baadaye.
Unaelewa? Umeona mwanangu yule, wewe ana ng'ombe sasa hivi yule. Mtu akokua naye vizuri.
Endelea.
Ana yote sasa hivi na yeye.
Afu baadaye mnataka kata.
Umeona? Sasa wale watu naendelea sasa. Naanzia hapa. Watu ambao wana fedha zao, umeelewa, ndogo ndogo, au hata kama mtu ana pesa nyingi lakini anaona ile kuanza kufikiria namna gani atawekeza na nini inampa tabu, ndio kuna mfuko sasa unaanzishwa. Ule mfuko unaanzishwa, unakusanya pesa, zile pesa anapewa mtaalamu, fund manager, ambaye yeye ndo anakwenda kufanyaje, anakwenda kuwa anaziwekeza. So anaziwekeza, anatengeneza kitu kinachoitwa ni kama vile investment policy. Katika ile policy anasema nawekeza sehemu zipi, sawa, ni sera ya uwekezaji, nawekeza maeneo gani na nitawekezaje. Kwa mfano, unaweza kusema baada ya mfuko huu asilimia 50 tunawekeza kwenye sukuk, sawa, asilimia iliyobakia tunawekeza kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo kunakuwa na policy ambayo inasema na hata namna anavyolipa lile gawio, sawa, anasema wana gawio ni asilimia 12 kwa mwaka, 13 kwa mwaka, kulingana na kile kiasi ambacho umefanyaje, umewekeza.
Sawa. Kwa Tanzania hapa mifuko gani ambayo maarufu ambao watu tunaweza, yani kuna mifuko mingapi kama unafahamu, au labda mifuko maarufu ambayo watu wanaweza kuwa wanawekeza?
Kwa takriban mifuko 29. Takriban mifuko ipo 29 ya uwekezaji, na
Ni ya halali hiyo.
katika hii mifuko 29 kuna, tukizungumzia sasa uhalali, ni mifuko ambayo ni halali, I think ni mifuko miwili, naomba nisihitaje.
Sawa.
Naomba nisihitaje kwa sababu wenyewe hawajanituma nije kuizungumzia. Lakini kuna mifuko miwili ambayo ni halali. Ila mifuko mingi ambayo tunaijua, kwa mfano watu wanawekeza kwenye UTT AMIS. UTT AMIS yenyewe ni kampuni ya serikali ambayo imeanzishwa kwa ajili ya hilo zoezi. Lakini katika mifuko yao ile mitano, I think sijui ni sita ambayo ipo, hakuna mfuko hata mmoja ambao ni halali. Umeelewa? Kwa hiyo kuwekeza kwenye mifuko ile ambayo iko pale ni haramu. UTT yenyewe ni kampuni, lakini ile mifuko yake kuwekeza ndo haramu. So UTT wakija na mfuko ambao ni wa halali, wakianzisha Mfuko ambao ni wa halali, huo mfuko unawezekana ukawa ni halali kuwekeza. Lakini kwa mifuko ambayo ilikopo sasa hivi, si bond, liquid, jikimu, watoto, sijui ile mifuko almost yote ile ni sio halali.
Sawa.
Sawa. The same kuna watu wanaitwa iTrust. Nao wana mifuko yao kadhaa. Wao wana mfuko mmoja ambao ni wa halali. Lakini mifuko mingine iliyobakia ile sijui i nini i growth sijui i nini ile mifuko ile sio yenyewe sio halali. So watu wanawekeza lazima wajue kwamba mfuko ili uwe halali, kwanza usome ile prospectus yake kwamba mfuko ni halali, una sharia board na una maelezo yote ambayo yanathibitisha kwamba ni halali, na unatoa ripoti kuonyesha kwamba wanawekeza sehemu gani na nini.
Sasa sorry, vitu gani vikuu kwa haraka haraka vinatofautisha uhalali katika hii mifuko? Labda kwa mfano kuna mfuko fulani halali na mfuko fulani sio halali. Yaani vitu gani vikuu ambavyo vinatofautisha uhalali na uharamu wa hii mifuko?
Kitu cha kwanza, pesa inayokusanywa sawa, sio issue, hata kama anaitoa ile pesa sio mtu wa halali. Namna inavyokuwa managed, sawa, wanasimamia ile pesa, nani ambao wanasimamia ile pesa na wanavyosimamia ile pesa kwamba hata kama wao sio watu wa halali.
Okay.
Kwa mfano naweza kusema labda wao sio Waislamu, sio issue, umeelewa? Lakini wana bodi ya sharia, na bodi ya sharia kikawa tulivyozungumza kile kwenye video za awali ni kwamba kikawaida, kwa sababu bodi ya sharia inatoa fatwa, kwa hiyo lazima wawe Waislamu. Wana bodi ya sharia na ile bodi ya sharia inasimamia ipasavyo, inatoa ripoti.
Ah, kwa kama nimekuelewa, manake zile hela wanazozikusanya manake nao pia wanaenda kuziwekeza. Kwa hiyo bodi ya sheria lazima ijue kuwekeza
Wao wakae nazo ijue kwamba
Wanawekeza wapi?
wapi.
wanaenda kuwekeza sehemu gani, umeelewa?
Ah, okay. Kwa hiyo ndio umuhimu wa bodi ya sheria. Wana monitor na lazima mjibu maswali yao yote.
Wana monitor lazima. Sasa na wale wakishakuwa bodi wanayo wanaenda kuwekeza sehemu gani? Kwa mfano mfuko wanasema mfuko ni wa halali, lakini unawekeza kwenye bond, hizi bond za serikali ambazo ni za haramu, au unawekeza kwenye hisa bila kujali hisa hizi za kampuni ni halali au ni haramu. Huo mfuko hauwezi kuwa ni halali. Kwa lazima tujue unaenda kuwekeza sehemu gani. Na ripoti hizo zinatoka kila baada ya muda, ikiwemo ripoti ya kwamba huu mfuko ni still ni sharia compliant au sio sharia compliant. Kama hawatoi ripoti, kwa mfano mfuko umeanzishwa mwaka jana, umekaa mwaka mzima, miaka miwili, hawajawahi kutoa ripoti hata moja kuonyesha kwamba je, still mfuko ni sharia compliant au sio. Automatically unatupa maswali. Umeelewa kwa nini umenyamaza kimya? Na kama je umenyamaza kimya hawatoi ripoti, je hao watu wanafuatilia kweli mfuko jinsi unavyoenda?
Sawa, lakini kuna issue ya kuna baadhi ya mifuko inakugarantii faida, yani wewe huwezi kufeli. Je, issue ya kugarantii faida inaweza kawa pia ni sababu ya kuwa uharamu?
Inategemea wanaenda kuwekeza sehemu gani.
Okay.
Umeelewa? Inategemea.
Ah, nazungumzia tu hiyo issue ya wewe wao kugarantii faida.
Kugarantii faida na haiwezi, sio sababu ya kwamba ni moja kwa moja kwamba hicho kitu ni haramu, kwa sababu inategemea na namna ambavyo wao wana structure mfuko. Na sometimes hizi faida zinavyotajwa kwenye percentage zinakuwa ni indicative, kwa sababu sheria inataka lazima kuwe na hizo indicative rates ambazo zinatajwa. Yaani wewe huwezi kuambia watu wekezeni kwenye mfuko wenu tutagawana kitakachopatikana. Umeelewa? Sheria za nchi ndizo zinataka hivyo, sio sheria. Nazungumzia sheria. Lazima useme jamani, hapa tutapata asilimia labda 12. Kwa mfano kuna mfuko mmoja upo Kenya. Unaitwa Naja, I think. Wanataja, ukiangalia ile ripoti yao, unaona zile rates zinatofautiana. Kwa mfano kota iliyopita unakuta wametoa labda faida asilimia 12. Kota iliyofuata wametoa faida labda asilimia 8. Inategemea na kinachopatikana. Kwa hiyo hakuna fixed. Lakini wanakuwa na expectation kutokana na ile zile ambazo wamezipata. Wanaangalia kwamba tunatarajia itakuwa ni hivi.
Kuna issue ya kuna kitu inaitwa upatu au mchezo. Umeona? Nao ni almost ukiangalia kuna watu wanafananisha sana. Ukiangalia hivyo nao wanakusanya hela, wakishakusanya hela then ile hela wanampa mtu mmoja. Lakini huku kwenye mifuko hii pia na hiyo mifuko nao wanakusanya pesa, wakishakusanya pesa wanaenda kuwekeza, utofauti labda wao wanaenda kuwekeza. Kwa nini hii kwenye sheria za kinchi huku upande huu umekataliwa, lakini upande kwa nini huku kwenye michezo labda wasiseme bwana inabidi warasimishe, labda wale wapeleke vitu fulani na vitu kama hivyo?
Huko kwenye upande kuna regulation.
Kuna watu wanarasimisha saizi hiyo michezo.
Ipo ya sheria?
Wanarasimishaje?
Aisha.
Sio zinageuzwa na kuwa kama inaitwa vikoba, sijui kitu kama hicho.
Wanafanya
Sasa hichi ni kitu kingine.
Yaani hiyo inaanzia kwenye michezo, yani tunakuwa tunakusanya
sawa, yani ukisema wanarasimisha michezo usituambie wanaenda kwenye vikoba, vitu tofauti ndio tunachotaka sisi.
Ah, tuambie michezo inakuwa inajitegemea.
Yaani sikiliza, kwenye michezo mtu anapewa hela anakaa nazo, wanafanya kama vile anapewa mtu mwingine. Ya ile ni kosa kisheria. Umeelewa?
mtu kukaa na hela.
Yaani kucheza ule mchezo ule upatu ni kosa. Yule mtu akikimbia na hela zenu nyinyi hamna pa kwenda kumpeleka.
Ukienda wewe unashtakiwa sio?
Umeelewa? Umeelewa. Kwa hiyo ni tatizo, watu waache hiyo mchezo. Na kwa nini?
Hauna kusanya pesa.
Kwa sababu watu inazua sana migogoro unajua mtaani.
Mtu anaweza akachukua hela akala, akachukua hela akapotea, akachukua hela akaibiwa, mazingira tofauti tofauti. Kwenye mifuko ile ya uwekezaji wale watu wanakuwa na leseni. Sawa? Na kwamba hiyo leseni lazima wanakufanyia due diligence ya kutosha, kwamba wewe una uwezo wa kukusanya hizi fedha ukakaa nazo na una uwezo, una elimu ya kuwekeza hizi fedha.
Ikiwemo capital mtaji.
Umeelewa? Ya, yani wewe mwenyewe unajitosheleza. Kwa hiyo na yule anakuwa anafanya ile zoezi anakuwa ni fund manager, ana manage ile pesa. Kwa hiyo anakwenda kuwekeza, ana manage ile portfolio. Umeelewa? Anakwenda kuwekeza maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba ule mfuko unapata nini? Unapata faida. Kwa hiyo huwezi kufanisha na upato. Upato ni mtihani, watu wakiwekeza wanazungusha hela kwenye upato, wajue kabisa kwamba kufanya hivyo inawezekana ikawaletea mitihani na katika sheria kiserikali kucheza upatu ni changamoto.
Okay.
Umeelewa? Mkiibiwana huko si mtaenda wapi? So,
Sheria.
Sasa kwenye sheria huko ni issue nyingine.
Naifunika. Nahitaji topic yake.
Yani inabidi sio tatizo, lakini sasa kwa sababu as long as Tanzania na sheria inakataza, sasa huwezi kufanya kwa sababu sisi tuko chini ya mamlaka ya sheria.
Sawa, ushawahi kuinvest UTT?
Sijawahi.
Kwa nini? Au ulikuwa unafahamu tangia mwanzo?
Nilikuwa tu sijui.
Yaani hujapata hata tu mtu akukwambia bwana invest UTT.
Nilipopata nilikuwa tayari alikuwa shaniwahi.
Alikuwa ashakuwahi. Kwa maana asingekuwahi yani lazima ungechoma ndani.
Mapema sana. Ndio kitu kwanza ukifika tunafundishwa.
Okay.
Unajua kwenye hii mifuko, uwekezaji kwenye mifuko sio sehemu ya kuwekeza mara moja. Umepata 100,000 yako unaweka afu unapotea. Yaani ili watu waweze kupata faida vizuri, unakuwa unaweka mara nyingi.
Mara kwa mara.
Yani kwa mfano unaweza ukaweka kila mwezi unapeleka labda unaweka labda 100,000. Umeelewa? Kila baada kwa unaongea nini? Mbona unapiga piga makelele unajifanya unaongea alafu
Kwa siku hiyo unaonewa. Sasa mbona wewe?
kwenye mifuko nazungumzia, hebu nenda huko. Umeona kwenye mifuko watu wengi wanadhani kwamba nisema unaweza kuweka hela yako alafu ikakuwa haraka haraka. No, unatakiwa unaweka pesa kila baada ya muda, unajiwekea hiyo tabia. Kwa mfano kwenye hela yako unakuwa unaweka 100,000 kila mwezi, 100,000 unafanya siri kama hiyo. Kitu kingine ambacho cha muhimu kuzingatia kwenye mifuko, kuna kitu kinaitwa NAV, net asset value. NAV yani ni ile thamani ya kile kipande kimoja, kwa sababu ile mifuko kikawaida waga inagawanywa kwenye vipande. Umeelewa? Na kile kipande ndio kinachouzwa. Kwa hiyo ukienda kuwekeza kwenye mfuko unakuwa unawekeza kwa bei ya vipande. Kwa mfano uta kipande kimoja shilingi 1000. Sawa? Kwa hiyo ile 1000 ndio inakuwa ndio NAV ya kile, yani kile kipande. Sawa, ndio thamani ya kile kipande kimoja. So ukitaka kuwekeza angalia ile NAV inapanda au inashuka. Kwa mfano ilianza shilingi 100, sasa hivi imefika shilingi 1000. Unaona kabisa inafanyaje? Inapanda. Lakini imeanza shilingi 100, sasa hivi iko 104, mara kesho imeshuka 100 na ngapi? Baada ya miezi mitatu imeshuka tena iko 102, mara imeshuka 90.
Understand.
Hapo kuna maana yake mfuko unakuwa unapata hasara.
Shukrani sana. Bwana shukrani Bwana Ndele. Mimi kuna episode zilizopita hapa Brother Twa alituambia safari yake ya NMB, Ndele alituambia safari yake ya Uingereza.
Ya Uingereza.
Masters imechukuliwa Uingereza, Masters ya dini imechukuliwa Uingereza. Jamani.
Si Saudia.
Leo bwana nataka tumuulize mzee wa ithibati.
Mzee wa ithibati, mwalimu mkuu.
Kwanza tueleze maana ya ithibati. Mimi ithibati yenyewe hata sielewi inamaanisha nini. Alafu tuambie kwanza process yake ya kuipata na kuaje. Je, engineer, ma engineer kazi tunaweza kupata ithibati?
Huko nikatoa mic kwani?
Mkae karibu tuna yeke kwa hapo kwenye mfuko. Yeke tu inatosha.
Naam, sio tuambie ithibati. Yaani tukizungumzia ithibati kwa tunamaanisha nini? Na mtu ithibati unasomea wapi? Unasomea Uingereza na wewe au?
Amna, ithibati unasoma popote pale na kuipata ni rahisi sana. Mtu yoyote ambaye amesoma kuanzia ngazi ya diploma anayo nafasi ya kupata ithibati. Kwa sheria, mwanzo ilivyokuja sheria ilikuwa inasema hivyo. Lakini sasa hivi tumeongezewa kitu kwa wakongwe ambao at least wamehudumu katika taaluma kwa walau miaka 20. Juzi waziri wakati anawasilisha bajeti yake ya fedha alisema wakongwe wale umeandaliwa utaratibu maalum na wao waweze kuzingatiwa waweze kupata hiyo ithibati.
Kwa hiyo ithibati ni nini? Certificate au ni kozi au ni nini?
Okay. So ithibati ni kama sijui tuiwekeje, lakini tuanze na bodi yote kwa ujumla. Inaitwa Journalism Accreditation Board, JAB. Sawa, ama bodi ya ithibati ya wanahabari. Imeanzishwa kwa madhumuni ya kuipa heshima taaluma ya habari, sekta ya habari. Kwa nini ilianzishwa? Kwa sababu ni taaluma ambayo ilikuwa kila mtu anayeingia. Yaani sasa hivi unajua mambo yamekuwa rahisi, kwa kila mtu amekuwa mwanahabari sasa hivi. Ndele kwa sababu ana TZ Media na nini, hataki kuajiri mtu ambaye amesomea taaluma, anataka afanye mwenyewe, na yeye amekuwa mwanahabari.
Kwa hiyo ikawa inakuwa ngumu kuweza kuwa control hawa watu. Kwa hiyo exact.
Regulator.
Kwa hiyo tukaleta hicho kitu kwa ajili ya ku regulate. Ili wewe uwe mwanahabari na uweze kufanya kazi za kihabari, lazima upate ithibati. Sawa. Zamani huko ilikuwa inaitwa press card. Bado inaitwa hivyo hivyo, lakini sasa hizi ndio inaitwa hivyo ithibati. Sawa. Maana yake ili tukutambue kama wewe ni mwanahabari na uko legit kufanya kazi zozote zile za kihabari, lazima uwe nayo hiyo. Na taratibu za kuipata, moja, huo umesomea, ambayo ndio ya msingi sana. Na ngazi ambayo imeanziwa ni ngazi ya diploma. Na hapa katikati tunaona kuna wimbi la watu wengi sana waliondoka kwenye vituo na nini kwa sababu walikuwa hawana taaluma. Huko nyuma njia zilizokuwa zinatumika kupata watu wanaofanya kazi kwenye media ilikuwa ni vipaji. Mtu ana sauti kali, ana libezi nini, anajua kutangaza, naye anakuwa, au mwingine anaweza kuchekesha vizuri.
Lakini hiyo inaonekana kama waliondoa watu kwenye mainstream kwa sababu watu wa social media zao na they are very powerful. Wana uwezo wa kutoa taarifa kutoka kwa social media zao.
Kwani ithibati ina cover eneo gani?
Inagusa eneo lote la wanahabari.
Sasa mtu akiwa na channel yake ya habari kwenye Instagram au YouTube anakuwa covered na ithibati.
Au YouTube.
Sasa kuna vitu viwili hapo. Watu mambo hayo yanachanganywa sana siku hizi. Kuna content creators na kuna mwanahabari. Mwanahabari unajua hata katika
Wewe unaamua hapa majina mawili tofauti.
Hawa ni watu wawili tofauti.
Hata mwanahabari zaka content creator.
Mwanahabari anaweza akawa content creator, lakini content creator hawezi kuwa mwanahabari.
Hawezi kuwa mwanahabari kama ana ithibati.
Sio, umeelewa? Ehe, exact. Kwa hivyo ni vitu viwili ambavyo watu wanavichanganya. Na hata kwa mfano ukienda kuomba leseni, labda umeanzisha online yako, labda YouTube. Mtu ambaye anatoa maudhui ya kuelimisha, sawa, content yake anapolipia ile leseni analipa gharama tofauti na huyu ambaye anaomba leseni ya kuhabarisha, kwa sababu hivyo ni vitu viwili tofauti. Anayeelimisha ni tofauti na anayehabarisha ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo eneo ambalo bodi ya ithibati ina cover ni kwa eneo lote ambalo mtu yeyote ambaye anasema mimi natoa taarifa kwa umma, nipo kwa ajili ya kuhabarisha umma, anaguswa na ithibati. Hao ambao hawajaguswa labda wana online, basi bado hawajafikiwa tu. Lakini sheria inataka wote kabisa waweze kuwa accredited.
Kwenye vyombo vya dini, mfano labda vyombo vya dini tofauti tofauti ambavyo labda kuna TV na kuna maredio ya kidini. Je, kuna ithibati inapita mpaka kule?
Ithibati inagusa as far as hicho chombo kiwe kimesajiliwa na mamlaka na sheria za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inagusa sehemu zote.
Kuna masheikh wanakuja kutoa mawaidha wanaondoka.
Sasa kuna mtihani mkubwa. Sasa yule shekhe inategemea anatafsirika vipi. Anatafsiri shekhe mara nyingi anakuwa ni mgeni.
Mgeni.
Shehe anakuwa mgeni.
Hata wewe unaweza kwenda kwenye
Point yangu ni kwamba yani mara nyingi zile TV za namna ile, yani zina, kwa mfano labda tuchukue kama Peace Travel ilikuwa hapa ya Zakir Naik. Ile ukiangalia masaa 24 ni dawa. Wanakuja watu wanaongea, wana Peace TV.
Sasa ile dawa ni sio habari.
Ile sio habari, ile sio habari, ile ni content.
Ile ni
Ndio maana swali langu lilikuwa nasema kwamba TV, lakini kumbuka na TV na ni mainstream.
Na ni okay.
Umeona? Je, mtu akienda kufanya kazi mule ndani, au yule mtu ambaye anamhoji shekhe kuhusiana na masuala ya fahamu.
Yule anayemuhoji sasa, yule lazima awe mwanahabari.
Lazima ithibati.
Kwa hiyo maana yake inaruhusiwa kualika mtu yoyote kutoka taaluma yoyote, awe mwanasheria, awe engineer. Yeye sio lazima awe na ithibati. Wewe ambaye unaongoza kile kipindi lazima uwe na ithibati, kwa sababu tunaamini wewe unajua miiko ya utangazaji. Kwa hiyo kama mgeni wako atakosea, wewe ndio utakuwa na jukumu la kumweka sawa mgeni wako. Kama kuna mahala ambako unatakiwa kuomba radhi, wewe kama mtangazaji ndio utakuwa unajua hiyo miiko. Ndio maana imewekwa lazima kwamba mtangazaji awe ana ithibati, sababu mgeni anaweza akaja mgeni yoyote tuna ikawa iko huru kabisa.
Mimi kurudishe nyuma. Kwani walikuwaje mpaka ndio kusoma? Kusoma ni HKL ni?
Kusoma nini kwanza?
Yani advance.
Advance HKL.
HKL. Ilikuwaje mpaka ukaenda kusoma Hakuna kusoma kufaulu lazima.
HKL? Somi.
Sawa.
Ilikuwaje
Story ndefu sana. Kwa siku moja nakumbuka nilikuwa namwambia mtu, unajua kuna hizi mambo ambazo zinafanyika siku hizi, yani hata sisi huwa tunafanya, tunakaa na vijana tunazungumza nao na vitu kama hivyo. Unajua vile vitu ni vya muhimu sana na vya msingi sana. Kwa sisi ambao tukupata nafasi huko chini, ukishakuwa ndo unajua hivi vitu umuhimu wake ni upi.
Yaani
Kupata njia, career guidance. Sawa. Si huwa tunakaa na vijana wanamaliza kidato cha 4, wanamaliza kidato cha 6.
Kama umepotea kwenye
Kutoboa mimi ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nilikotoka sio kwa ubaya, sio kwa ajili ya ria, Mwenyezi Mungu atuepushe na ria, lakini Ukiangalia cycle nilikotoka na tulikosoma, nimetoboa.
Hongera sana.
Kama story njema hazitobotiani.
Pani oni hapa. Buza mabegani.
Tabora mabegani.
Nimetoboa sana. Mimi nimesoma shule ya kata, shule moja inaitwa Bomba Mzinga, hiyo sekondari. Shule ya msingi inaitwa Magereza. Tabora huko. Sasa kidato cha 4 pale kwenda kidato cha 5 cha 6 pale, mambo yalikuwa mengi sana kwa sababu hamna ule ufuatiliaji ule kusema kwamba baba mzazi anakuuliza umesoma nini. As far as anazingatia kwamba umeenda shule, umerudi, hilo ndio la msingi. Umesoma nini, umefanyaje, hakuna hicho kitu. Lakini mtaani, mtaa unajilea kimtaa mtaa. Umeona mpira sana, mambo mengi na vitu kama hivyo. Though sasa nilikuwa naamini kabisa mimi uwezo wa kufanya vizuri nao, kwa sababu mimi nilikuwa nakumbuka form 2 ile tumefanya mtihani, mimi nimefanya vizuri. Mwalimu mkuu ananiita ananiambia, wewe kwa nini unaenda kusoma art? Nenda kasome science. Lakini mimi nikamwambia mimi nikasome science, yani siwezi kwenda kusoma science.
Mzee umechagua arts
Nikajichoshe.
Yaani
makusudi.
Yani naona vitu vingi yani nitachanganyikiwa yani.
lazima kuchagua Wewe jambo la kawaida.
Kawaida.
Lakini sasa ndo viongozi wetu nyinyi.
Hatuwezi kuwa wote watu wana sayansi.
Wote watu tulikuwa wana science.
Ah, nishangaza.
Umeona? So nikakataa. Nikaenda zangu art. Kwa hiyo nikaenda art, mimi nilikuwa nikaa nakimbiza, tulikuwa nilikuwa na wanangu, kama mwanangu mmoja anaitwa Eriki, tulikuwa kama watu watatu hivi. Tunakimbiza art yetu. Lakini bado nilikuwa naamini kwamba mimi uwezo wa kufanya vizuri upo, yani tatoboa. Sasa mambo yalikuwa mengi sana kiukweli, mengi sana. Na yote hayo ni kwa sababu ya kukosa hiyo misingi mizuri ya kwamba nini kifanyike, nini kisifanyike. Kwa matokeo ya form 4 yanatoka pa division 4.
Nacheka sio kwa mabaya, sio kwa mchezo.
Ah, wewe usiniletee.
Anacheka bibi.
Wewe kwa maana
Anacheka bibi.
Unajua haya alichokifanya nini? Anasema Mwenyezi Mungu niepushe na lia. Alafu kumbe karibu story yake ni kwamba ile
Tio.
ukaja kuja kujisifia.
Sasa ngoja hapo sasa, ngoja iendelee sasa afu nione lia inakuja wapi.
Ngoja iendelee sasa.
Nasamehe.
Ngoja ipite. Hawa tutakishwa hawezi kuelewa. Mtoto kasoma fedha, changamoto zijui.
Mayai. Unagombelea mayai.
Pap division 4.26. Umeona?
Kwa ya mwanzo hiyo.
4 ya mwanzo kabisa hiyo mwanangu.
Wanajua.
Inajulikana hiyo.
Unajua hapo?
4 maarufu. Yaani 4 kama 0. Yaani ukipata 0, hata mtu akisema 0 unastuka. Inapokuwa. Anasikia mtu aliyepata mtu hajapata 0.
Sasa ile 4 ilikuwa ina kitu fulani hivi kizuri, ilikuwa ina triple C. Masomo matatu ya combination.
Kwa Lusaka.
Pale yale ndio masomo ambayo yalinisaidia nikatoboa kwenda kusoma advance.
Kwa Lusaka.
Kwa sababu sasa pale baada ya yale matokeo nikachanganyikiwa, sababu mimi nilikuwa naamini mimi nitatoboa, afu mimi nilikuwa bahati mbaya sana kwamba nilikuwa maarufu sana sekondari. Yaani unajua ile mpira nini, yani upuzi mwingi. Utoto ni usiniumizie hizo star kichwa hiki hapa.
Bichwa hapa hapa napaga.
Kwa hiyo baada ya yale matokeo yakanichukua sana. Baada ya yale matokeo kunichukua, yani yalininyong'onyeza sana. Sasa option ikawa tunafanyaje? Kila mtu akawa anakuja na option yake. Nakumbuka mzee wangu akaniambia, mimi na watu nawafahamu, ukienda sehemu ukifanya kozi miezi 6 tu unapata kazi sehemu. Yani hiyo ndio option nikaja nayo.
Ukaona kabisa kiwanda. Bado daktari hamna. Kazi gani miezi sita kiwanda iko.
Nikasema hamna. Mimi ndoto yangu kubwa ilikuwa kwanza, kwa sababu kiukoo kwetu hamna aliyefika advance. Kwa mimi malengo yangu makubwa yalikuwa ningesome advance, yani nisome form 5, nisome na form 6, nimalize form 6. Kwa mimi nikasema bana nataka nisome advance. Nikakutana na mtu akaniambia unaweza ukaenda ukasoma, lakini sio serikali. Wewe serikali hapo utoboi. Kwa hiyo hamna hapo wewe private, kwa sababu wataangalia zile C zako tatu wanakuchukua. Kwa hiyo tafuta shule. Nikaleta wazo mezani, nakumbuka nikamwambia mzee wangu, likawa wazo gumu, akalifikiria sana na nini na mambo ya uwezo na nini. Lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu akasema basi tafuta shule. Mungu sawa thumani, nikapata shule. Shule moja iko Mwanza huko. Nikatoka Tabora kwa mara ya kwanza naenda kusoma boarding. Sina historia ya kusoma boarding wala nini. Nikapata nafasi ya kwenda kusoma Mwanza.
Uniform zako zile kuziandika uweka alama.
Moja kati ya vitu ambavyo huwa mpaka leo ile shule niliyosoma huwa vinatumika kama hadithi na historia ni kwamba mimi ndio mwanafunzi pekee ambaye niliingia na division 4 kwa wale watu wanafunzi ambao waliingia advance, na mpaka namaliza nimemaliza nikiwa amir kwa maana ya head boy, nimemaliza nikiwa mwanafunzi bora wa taasisi IPC 1, nimemaliza sijawahi kupata division 2, na ni mwanafunzi ambaye nimeingia nimepata division 4.
Sasa uko na mteka unaona nasikia vitu hivyo.
Ah, kwa mteka umeona. Haya wewe sasa. Wewe mfanya nini sasa?
Umeona?
Bado kuna mayai.
Kwa hiyo ndio maana mwanzo nilianza kusema kwamba kuna vitu ambavyo vijana huwa wanavipata ni vya msingi sana afu wanavichukulia poa.
Yeah, hasa kwa vijana ambao wako mjini.
Hata vijana ambao wako mjini. Sisi kule kwetu kuna siku nakumbuka niliongea mimi pale nikasema haya mambo yanatakiwa yaende ndani kule. Yaani kuna kundi kubwa la vijana wengi, sio kwamba hawana akili, hawajapata hivyo vitu, hawajawafikia hivyo vitu, hakuna hizo inspiration. Mimi leo ukiongea na vijana unawaambia vitu wanakuelewa. Lakini ukiangalia sisi hatukuwa na watu wa kutuambia hayo mambo. Mimi nimefika advance, nimeturn the table kwanza kwa sababu ya maumivu kwamba nimezingua, natakiwa nibadilishe hiyo.
Mzee alikwambia ukasome mpaka form 6 kufanya kazi, anaona kama
Alafu mzee
Kiwanda.
alafu pia nakumbuka mzee anambia bana, yani hapo unatuacha sisi, unajua kuna maneno yale tunaambizanaga sisi yani hapa ukienda, yani unajua huko sisi tunatuacha, yani tunakutegemea wewe, yani huko ndo.
Maneno ya kishujaa. Wewe ndio uje kuokoa ukoo.
Kwa hiyo wakati nimeenda
Mpaka sasa hivi ukoo ndio kuokoa.
juhudi bado nataka walioko juhudi ambazo nilizoziweka kule zilikuwa ni kubwa, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu nilikutana na watu sahihi. At least sasa nikaanza kuwa nakutana na watu sahihi ambao kwanza walielewa story yangu, alafu pia wakawa wananisaidia. Yani haikuja tu from nowhere. Mimi nasema pale ndo ambako nilibadilisha maisha yangu ya kuwa mfalme huyu, yani leo yuko hapa anafanya hivi vitu. Otherwise ningebaki Tabora pale.
Na mahindi huko.
Unajua ile ulipopata 4, yale machungu yale ya 4 na kufanya ndio ukasome sana.
Yeah. Yale machungu yale sana.
Imekupatia drive.
Kwa sababu kuna yaani wewe kwako ilikuwa ni kama umefeli.
Nimefeli exact. Sababu nilikuwa mimi nafaulu.
Unajua ujinga wa form 4 ulivyo.
Nilikuwa mimi nafaulu kabisa yani.
Hata kama mtu alikuwa asomi anataka naye afaulu. Yaani kama mtu kila akiambiwa soma.
Sasa ngoja nikwambie, unajua ilikuwaje kwenye kundi langu mimi nilikuwa naongoza. Sitaki kuwaita wajinga lakini
Mlikuwa mnajiongoza.
nilikuwa naongoza wapuuzi wenzangu yani. Na wale wapuuzi wenzangu wakiamini mimi najua. Kwa na mimi nikikaa nao na mimi pia nilikuwa naamini kabisa mimi najua, mbona mimi najua. Sasa baada ya matokeo kutoka, yani mimi sasa kiongozi wa wale, of course wao walikuwa sehemu mbaya, ila mimi imekuwaje nimepata hii?
Bana mimi
Mbona wao mimi nilikuwa na
Kuna mbaya zaidi.
mkombozi.
mbona mimi mkombozi nimedondoka.
Mkombozi nawe umekwama.
Wakati mimi nimefika kule nakumbuka watu wa PCB walikuwa wananiacha darasani, unajua. Nimefika Nyasaka. Mimi nilikuwa nasoma na watu wa sayansi wanaondoka wanaenda kulala wananiacha. Wewe umetumwa na kijiji. Mimi nilikuwa nasoma HQ lakini mimi nilikuwa msongo.
Ndio kweli.
Wewe msongo.
Unakamia.
Nilikuwa nakamia sana. Nakumbuka mimi niko form 5. Wanafanyaga mtihani wa joint hizi shule za IPC, shule kama 5. Nimefika pale mwanafunzi wa kwanza alikuwa ametoka Ubungo nakumbuka. Lakini shule ambayo ilikuwa imeongoza kwa ujumla ilikuwa Kilinjiko. Tunatangaziwa pale shuleni. Hapo ndo nimechaguliwa kama amiri. Kwa hiyo moja nikapewa nafasi ya kutoa speech, chachaguliwa kwa head boy. Kwanza hiyo tu kwa head boy mwanangu, yani watu wanashangaa. Huyu jamaa kaenda kule kwa head boy imekuwaje? Kama mtu mpya kabisa. Moja ya speech ambayo nilitoa nikasema inshallah mwakani, kwa maana mwaka wetu sasa form 6 IPC1 atatoka hapa Nyasaka. Na ile video ipo, kuna mwalimu wangu mmoja wa history anayo. Na sio tu atatoka hapa, yani nitakuwa mimi nilitia hiyo nadhiri nikazungumza, nakumbuka msikitini nilikuwa form 5. Na ilikuwa ni moja kati ya malengo yangu ambayo nilikuwa nimeandika, nakumbuka na notebook changu mpaka leo ninacho. Miongoni mwa malengo ambayo yaliwahi kutimia pamoja na hilo. Yako mengine ya kuoa nikiwa mwaka wa pili hajawahi kufanikiwa.
Uko kuambisha sana inaonekana.
Nilikuwa sana.
Sisi tunakuelewa. Tunakuelewa.
Mimi nimeomba chuo kimoja tu, University of Dar es Salaam. Na niliandika wakati nasoma kwamba mimi sitasoma chuo chochote zaidi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Watu mikoani wote.
Na watu mikono wote.
Na lengo langu lilikuwa sio tu kuja kusoma chuo. Nakumbuka nilikuwa namwambia mama yangu, mimi nikienda chuo nimeenda. Yaani nyumbani nimeaga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatia kheri zake, nikawa mwanafunzi bora wa taasisi IPC, nikatoka Mwanza nikaenda Kilinjiko.
Kuna kiza limeingia.
Nikapelekwa Kilinjiko kwenda kuchukua zawadi.
Stay tuned. Stay tuned, hii story lazima endelee part 2.
Bwana shehe. Bwana shukrani.
Wewe
Tutaanzia hapa tulipoishia leo.
Amos.
hapa hapa IPC 1.
Bwana shukrani sana, tuonane tena kwenye episode ijayo.
Huyu ndo mfalme Kabola Boy.
Tutaonana inshallah. Mfalme Ali.